Basi kwa nafasi hii nitasoma neno fupi tu na tufungue katika Zaburi 116. Zaburi hii huwa sisahau kwa sababu zamani nilipokuwa huko tulikuwa tunaimba kwenye liturujia. Kwa hiyo huwa, lakini siku hizi inaleta maana zaidi nilipoanza kuisoma. Tulikuwa tunaimba hivi: nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu alionitendea, nitakirudisha kombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Walimba Zaburi tu pamoja. Kwa hiyo mwaka huu napenda hebu tusome. Wale watu waliimba wakaweka katika wimbo huu. Haleluya. Fungua Zaburi 116 mstari wa 12, alafu tutasoma Warumi 11 mstari wa 35. Zaburi 116 mstari wa 12 na 13 anasema hivi: nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nirudie tena. Swali nauliza, mwimbaji anaimba, anauliza swali, anasema je, kuna kitu gani ambacho anaweza kikamtosheleza Mungu akarudisha kama fidia kwa yale ambayo Mungu amefanya katika maisha yake? Mwimbaji amekosa majibu. Ndio maana anasema hapa, anasema kwamba nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu aliyo wake aliyonitendea. Mungu amefanya mambo makubwa, amekupa ukarimu wa ajabu katika maisha yako. Je, unaweza kurudisha? Je, unaweza kulipa? Huwezi kulipa. Kwa hiyo mwimbaji huyu ameishia kusema hivi, amesema hivi, nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Hakuna na wala mwanadamu yeyote anayeweza kulipa chochote ambacho Mungu amempa au amefanya. Katika Warumi hiyo 11:35. Katika Warumi 11:35 tukianzia 33. Jinsi zilivyokuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu, hukumu zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafutikani. Maana ni nani aliyejua nia ya Bwana? Au ni nani aliyekuwa mshauri wake? Nani anaweza kuwa mshauri wa Mungu? Au ni nani aliyempa mtu ni nani aliyempa yeye kitu kwanza naye atalipwa tena? Nani ambaye anasema hapa mstari wa 35, au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza naye atalipwa tena? Kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, Viko kwa uweza wake, tena vitarejea kwake. Utukufu una yeye milele na milele. Mungu hadaiwi na mtu, hajawahi daiwa na mtu yeyote, ila Mungu ni Mungu anayetoa, anatoa, anatoa zaidi. Kwa nini hadaiwi? Kwamba utamdai Mungu kwamba nilikupa hiki, umewahi wadai watu wengine na kuwalalamikia kwa sababu unaona hawaleti fadhili ambazo wewe uliwafanyia, lakini wao hawakumbuki. Kwa hiyo una malalamiko na manunguniko juu yao, lakini Mungu huwezi kumwambia hivyo kwa sababu yeye hadaiwi kitu na mtu, lakini yeye siku zote ametoa neema na baraka na ukarimu katika maisha yetu. Mungu anajitosheleza katika mambo yake yote. Kwa hiyo sisi tunapoanza mwaka huu tunalazimika kumshukuru Mungu katika mambo yote ambayo anaendelea kutenda na ataendelea kutenda. Mungu huwa anafurahishwa sana na shukurani. Tunapomshukuru, tunapolibariki jina lake, shukurani linaenda pamoja na sifa kwa Mungu. Kwa hiyo watu wanaomshukuru, hapa tumesikiliza shuhuda mbalimbali, ni wale ambao wameona matunda yake, jinsi Mungu anajua amewatoa wapi, anawapeleka wapi. Kwa hiyo tuna sababu ya kumshukuru, kushirikiana pamoja kwa ajili ya rehema zake, kwa ajili ya upendo wake. Tuna sababu ya kumshukuru Mungu. Katika Luka 17 tunasoma pale Luka 17. Luka 17. Luka 17 mstari wa 11 mpaka 19. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti, wakasema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Unakumbuka wakati wa Christmas nilizungumza, anasema nao watamuita jina lake Yesu. Kwa pamoja naye ndiye atakayewaponya au atakayekomboa watu na dhambi zao. Hawa wakoma 10 wakasimama wakaomba, wakasema, Ee Yesu, walitamka jina lake. Anasema hii, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipoona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakasa wote 10? Wale kenda wako wapi? Je, hawakuonekana warudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Ule mstari unasema, nikurudishie nini kwa ukarimu ulionitendea? Sasa huyu mtu tumemwona, hawa watu 10, ugonjwa wa ukoma si mzuri. Ukiwa na ukoma, wewe ni mtu ambaye umedharaulika katika jamii, hakuna mtu anayekuangalia, na kwa sababu huruhusiwi kuchangamana na watu wengine.
Wakoma walikuwa wana kijiji chao, kwa hiyo waendelee kuambukizana wao wenyewe huko, lakini ili wakija kwa watu wazima watawaambukiza. Kwa hiyo walikuwa wanakaa mbali huko. Kwa hiyo hapa tunaona hawa wakoma 10 wanapita. Walipomwona Yesu wakaomba, wakatamka kabisa, wakasema, Yesu Bwana mkubwa. Ombi lao lilikuwa kwamba Bwana uturehemu. Na Biblia inaniambia kwamba yeye hakuwagusa wala hakufanya nini, kwa sababu ilikuwa ni kawaida mtu anayetakaswa anatakiwa aende kwa kuhani ili kuthibitisha kwamba kuhani anathibitisha kwamba ukoma umeondoka. Kwa hiyo yeye huyu na Yesu akamwambia sasa nendeni. Alisema neno. Yesu huwa anazungumza neno tu. Haleluya. Siku hizi lazima muombee mpaka mtikise vichwa namna hii. Haleluya. Alizungumza neno, neno lile lenye mamlaka, akasema nendeni, mwende kule mkaone, nenda kwa makuhani mkathibitisha, wakawathibitisha kwamba mmepona. Biblia inasema walipokuwa wanaondoka wanakwenda njiani, mara wakajiona wametakasika. Nafikiri hawakwenda muda mwendo mrefu, tu pamoja. Ile walipochukua hatua, hebu sema walipochukua hatua. Haleluya. Unaposikia sauti ya Bwana, na kama sauti inagusa moyo wako, unaposikia ukichukua hatua, unapoanza hatua, zile hatua ndio unapokea uponyaji. Haleluya. Wakalisikia neno la Bwana, wakakubali neno la Bwana, wakachukua hatua, wakaanza kuondoka. Haleluya. Wakaondoka. Walipofika katikati ya njia, wakajikuta ukoma umefanya nini? Ukoma umeondoka. Ukoma wote umefanya nini? Umeondoka. Wakaanza kufurahi, wakasema angalia, ngozi imekuwa kama mtoto mdogo. Tuwa pamoja. Wakaanza kuondoka, tuwa pamoja. Lakini hawa 9 walikuwa Wayahudi ambao wana deserve. Unajua ku deserve? Wanaona wao wanafanya nini? Wanastahili. Na mara nyingi huu mtego haujawapata wakoma hawa. Hata sisi wakati mwingine huwa tunaona tunastahili. Kwa hiyo hatuna nafasi ya kushuka na kunyenyekea na kumtaka Bwana na kuhitaji nguvu zake kila wakati wote, kusema Bwana, mimi sistahili, umestahilisha tu. Wao sema sasa, wakaondoka wanaenda zao. Kuna mhehe mmoja tulimwombeaga, aliombewaga pale Mwembetogwa, akapona. Basi anamfuatia, tunamfuata, anafuatwa arudi, awe anapata mafundisho, aendelee kukua. Alijibu anasema, jamani, kwani kule hospitalini akiponyeshwa mgonjwa huwa anabaki huko hospitalini? Mimi nimepona, tuko pamoja. Tuachane na mimi, lakini tunamtaka kuwe. Kiburi cha kina Mwendi hicho. Anasema tuelewe fanya nini? Kama mgonjwa hospitalini wanaendelea kuwa na mgonjwa miaka yote, akipona sasa arudi, na mimi nimerudi. Lakini kanuni za kiroho, mtu anatakiwa kufanya nini? Akue, asimame, afundishwe na awe sababu ya kumshukuru Mungu. Haleluya, kwa matendo makuu ambayo Mungu amefanya katika maisha yake. Kwa hiyo hao jamaa walikuwa kama ndugu zangu, wakaondoka sema sasa tumepona, haleluya, nitaenda nyumbani na mipango mikubwa. Lile tendo la rohoni kwao halikujulikana. Unaelewa? Tendo ambalo Mungu, nataka niwaeleze wapendwa, wakati mwingine tunafikiri matendo makuu Mungu anapojibu maombi tunachukua for granted. Neno granted tunasema kwa Kiswahili? Tunachukulia kwa uzito mdogo mambo ambayo Mungu amefanya. Nataka niseme mtu ambaye amefanyiwa mambo makubwa katika nini, ana moyo wa shukurani. Hachukulii juu juu, hachukulii kawaida kawaida, ana moyo wa shukurani. Lakini hawa waliyesikia Yesu tunamfahamu, mama yake ni seremala pale, tunamfahamu, ni nabii. Kwa hiyo sisi ngoja tuendelee na shughuli zetu, tupo pamoja. Wakaondoka, wanasema turudi kwa familia zetu, narudi kwa mke wangu. Wakaondoka. Hiyo ndio safari ikawa imetoka. Sijui hata kwa makuhani walifika, sijui, lakini wakaondoka wakaendelea. Lakini tendo hili lilimgusa sana Mungu. Tupo pamoja, lilimgusa sana Yesu. Usifikiri kwamba Mungu hapendi kupata shukurani kwetu na kwetu.
Mungu anapenda kupokea shukurani kwetu. Anabarikiwa sana tunapomshukuru na tunapolibariki jina lake na tunapomshukuru kwa moyo mweupe na moyo wa unyenyekevu. Mungu anapendezwa sana. Haleluya. Nimesema kwamba hadaiwi kitu na sisi, wala yeye hatuna haki ya kumdai chochote. Yeye ni tajiri wa vitu vyote. Hekima ni yake, uwezo ni wake, nguvu ni zake. Lakini kuna jambo moja ambalo anataka asikie kutoka kwa mwanadamu. Anataka asikie sauti ya shukurani, sauti ya sifa, sauti ya ibada, sauti ya unyenyekevu. Mungu anajisikia vizuri sana. Haleluya. Huyu kiwete, huyu mkoma aliyepona, alijua ni tendo kubwa limefanyika ndani yake. Hakutulia pale alipo, alirudi anakimbia, akarudi kumtafuta Yesu. Anasema, Yesu, nilimwacha mahali fulani, nitaenda hapo hapo nimtafute. Akarudi kwa Yesu. Haleluya. Alipomwona Yesu, tumesoma alifanya nini pale? Tumesoma pale, Biblia inasema kwamba aliporudi huyu mkoma, mstari wa
17.
15, anasema na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu. Kwa hiyo mle njiani alikuwa anaimba pambio tu pamoja. Anasema hakuna Mungu nikufananishe na nini Bwana. Anarudi anashangilia pambio zote alizosikia za kumtukuza Mungu na zaburi zote za kumsifu Mungu, akarudi njiani. Ndivyo tunavyosoma hapa. Anasema alirudi ule mstari wa 15, na mmoja alipoona kwamba amepona alirudi huku akimtukuza Mungu. Miguu yake ilikuwa, mikono yake ilikuwa inashangilia, anamshukuru Mungu kwa ajili ya lile, kwa sababu alijua Mungu amemtoa wapi. Lakini si uponyaji tu alipokea, alipokea uponyaji wa kiroho. Alipokea, alijua yule muujiza umetokea ambao sio wa kawaida. Wale wengine, unajua wengine hata miujiza ikitokea wanaona sawa, mambo makubwa yakitokea wanaona sawa, watu wakiokoka wanaona sawa, lakini yeye aliona tendo la pekee. Kwa hiyo alirudi akimtukuza Mungu. Si hivyo tu, tunaona alirudi, anasema kwamba alirudi
Huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu,
akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, sio kwa sauti ndogo. Akarudi kwa Mungu akifanya nini? Akarudi kwa sauti kuu. Endelea, anasema nini?
akaanguka kifudifudi miguuni pake,
Si kwa kufanya nini? Alianguka kifudifudi kwa kufanya nini? Miguuni pake akaanza kufanya nini?
akamshukuru.
Akamshukuru, anasema asante. Tuko pamoja. Kuna kabila moja halina neno asante. Kwa hiyo watu hao huwa hawashukuru, usiwalaumu kama hawashukuru, kwa sababu katika kabila hilo waliondolewa neno la nini? Asante. Haleluya. Halipo neno, ukienda kwenye vocabulary yao hawana neno asante, asante hawana. Kwa hiyo huwa hawana shukrani, wanachukulia mambo juu juu, wanaona kawaida. Lakini huyu mtu, haleluya, hebu sema haleluya.
Haleluya.
Akarudi, alitoka huko na kelele akirukaruka tu pamoja, anamshukuru Mungu. Akaja akasujudia akaanguka. Kelele, watu mitaani wakasema kunatokea nini? Wakaanza kumfuata, nafikiri kwamba kuna kitu kimetokea. Mungu anapofanya jambo, Mungu anapoendelea kufanya jambo, na hata wakati mwingine hapafanyi lolote, huoni kama huoni, hebu mshukuru Bwana. Haleluya. Kwa sababu yeye ni mwema, fadhili zake ni za nini? Za milele. Swali nauliza, anamuuliza yule Yesu anamuuliza, ndugu zako wale kenda tisa wako wapi? Wako wapi wale tisa? Je, hawakutakasika wote? Alishindwa kujibu. Tuko pamoja. Hii ni picha inaonyesha kwamba Mungu huwa anataka shukurani kwetu. Nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu alionitendea? Nitaweza kufanya nini? Na kirudisha kikombe cha wokovu na kufanya nini? Na kulitangaza jina la Bwana. Hakuna mtu mwenye furaha na mwenye mshangilio mioyoni mwake kama alivyokuwa Daudi ambaye ameandika hii Zaburi. Siku ambapo sanduku la Bwana linaingia katika mji wa Sioni, yeye alikuwa na furaha. Tunaambiwa katika ule msafara, wakati sanduku la agano linapoingia, Katika mji wa Sioni, katika hema ambalo alikuwa amelijenga, kila baada ya hatua 6 zilikuwa zinachinjwa ng'ombe 7. Kila baada ya hatua 6 wanachinja ng'ombe 7. Ulikuwa msafara wa kilomita 14. Tupo pamoja? Hebu hesabu ng'ombe ngapi zilizochinjwa. Walikuwa katika msafara wa kufanya nini? Wakimsifu Bwana. Nataka nikueleze jinsi ambavyo kumsifu Bwana kulikuwa na thamani. Daudi alikuwa amevaa ile nguo ya kifalme. Yeye ndiye alikuwa anatangulia, anafanya nini? Anamshukuru Bwana, ana mashangilio ndani ya moyo wake, anacheza kweli kweli, haleluya. Anamshangilia. Alimzidi hata huyu mkoma, tunapo pamoja. Akashangilia mbele za watu, ilionekana anafanya kitu cha kisicho kituko, alikuwa kituko. Nataka niseme kama Mungu amefanya kitu, utakuwa kituko. Utakuwa kituko katika kushuhudia, utakuwa kituko katika kuambia watu wengine, utakuwa na ujasiri usio wa kawaida. Unajua kwa nini hatuna shuhuda za vituko? Ni kwa sababu tumetunza vitu na moja. Hebu jiachie mbele za Bwana kwamba siogopi kituko, mimi nitamshukuru na kumtangaza jina la Bwana. Haleluya. Daudi alienda kucheza, akamshangilia Bwana, akampa Mungu utukufu, akashangilia, akashangilia. Aliporudi nyumbani, kumbe mke wake alioa mwanamke mpagani kabisa. Taba moja. Jambo la kwanza akamwambia, umeniaibisha sana Daudi. Leo ulikuwa unacheza kama kichaa mbele za nini? Za watumishi na vijakazi wamekuona una heshima kubwa. Ulikuwa unacheza kama mwenda wazimu. Tunasoma hivyo katika Biblia. Akasema, mimi nilikuwa nafanya nini? Namchezea Bwana. Machoni mwa Bwana mimi nionekane niko chini na mtu wa chini kabisa, lakini kama mfalme nitasimama kama nani? Kama mfalme. Lakini ikiwa machoni pa Bwana mimi nitamtukuza, nitamsifu, nitamwimbia, nitalitukuza jina lake bila aibu yoyote, nitashuhudia wema wake kama tulivyoona huyu kiwete alivyoruka pamoja akaanguka, na mimi niko tayari kuanguka kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya kutukuza jina lake na kuliinua jina lake. Yalimpata makubwa huyu mama. Tuko pamoja. Huyu mama alikuwa amefanya kosa kubwa. Watu wanapomwabudu Mungu, wanapojiangusha mbele za Bwana, waache, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu amefanya katika maisha yako. Biblia inatuambia kwamba huyu mama tumbo lake likafungwa, hakuzaa. Ilikuwa ndio basi, hakuzaa tena. Kwa nini? Alidharau wakati watu wanamwabudu Mungu na kumsifu Bwana. Haleluya. Kwa hiyo shukurani zilizotolewa na huyu mkoma zinazidi sana sadaka na matoleo yanaweza kutolewa, kwa sababu Mungu huwa anafurahia sana tunapomshukuru kutoka kwa moyo wetu wote. Daudi ana sababu ya kusema kwamba hawezi kumrudishia Mungu kwa yote ambayo Mungu amemfanyia. Hawezi kurudisha. Daudi ana sababu nyingi. Moja, kwa sababu Mungu alimuokoa kutoka maadui zake. Maadui zake kuanzia Sauli ambaye ni mfalme alijaribu kumpiga mikuki, Mungu alimuokoa. Kwa hiyo ana sababu ya kumshukuru alipokuwa anapambana huko kwa ajili ya ufalme mwingi, alipomshinda Goliati na jinsi alivyopigana vita kwa ushindi mkubwa. Maana alikuwa ni mtu wa vita kila siku zote. Mungu alimuokoa katika maeneo yote hatarishi. Kwa hiyo Daudi ana sababu ya kumshukuru Mungu na kulitukuza jina la Bwana. Daudi ana sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya msamaha wa dhambi. Ukisoma Isaya, ukisoma Zaburi 51, alikuwa amekosa sana, alikuwa ametenda dhambi mbaya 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 mbaya, lakini Mungu alimsamehe na kumtakasa. Ana sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya alimshukuru Mungu kwa sababu ya Mungu alimtakasa dhambi yake. Daudi ana sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi.
Kuna wakati fulani mwanaye alimwinukia, vita ilikuwa mbaya, akakimbia akawa mkimbizi, Mungu akamwokoa. Ana sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya hayo. Daudi ana sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya ulinzi ambao Mungu amempa. Ana sababu ya kumshukuru Mungu. Daudi ana sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya utawala mkubwa ambao Mungu alimpa. Ana sababu ya kumshukuru Mungu. Katika Zaburi ya 40 anasema, umenitoa katika udongo wa utelezi, niko salama kwa sababu nilikuwa katika udongo wa utelezi. Nilipokuwa karibu na kuzama, umeniweka mwambani. Anasema lakini zaidi ya hayo umeweka wimbo mpya ndani ya midomo yangu. Daudi ana maneno hayo ya kumsifu Mungu. Ndio maana anasema hawezi kulipa yale ambayo Mungu amefanya katika maisha yake. Daudi anamsifu Mungu na kulitukuza jina la Bwana kwa sababu anajua Yesu Kristo au Mungu ndiye mchungaji mwema. Katika Zaburi 23 anasema Bwana ndiye mchungaji mwema, mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ninapopita katika bonde la uvuli sitaogopa mabaya. Hakika wema na fadhili zake zitafanya nini? Zitafanya nini? Zitanifuata. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Ana sababu ya kumshukuru Mungu. Anasema kwamba siwezi kabisa kurudisha fadhili za Bwana ambazo amefanya katika maisha yangu. Daudi alimsifu Mungu bila kujiachia. Kwa hiyo shukurani ni tendo ambalo linatoka ndani ya moyo wa mtu. Neno la shukurani kwa Kiswahili, kwa Kiingereza kuna maneno mawili katika hilo. Neno moja linatumika inaitwa gratitude, lakini lingine linaitwa thanksgiving. Maneno haya kwa Kiingereza yanatofautiana. Gratitude ni neno ambalo linatumika kwamba ile furaha na mtiririko wa shukurani kwa yale ambayo yamejaa furaha ya Bwana ndani yako iliyo ndani ya moyo. Haionekani una gratitude kwa Mungu. Tuko pamoja? Lakini unapo thanksgiving ni vile unavyodhihirisha, ni vile unavyoonyesha, kama alivyoonyesha ndugu yetu huyu mkoma alipokuja kaanguka akimshukuru Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Tunaweza kuthibitisha wokovu, au wokovu ambao unapandana na uponyaji, unaandamana na uponyaji wa mwili, unaandamana na uponyaji wa roho. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa upendo wake, tunamshukuru Mungu kwa uaminifu wake. Kwa hiyo sisi tunaonyeshaje hiyo shukrani? Kwa kumpenda, kwa kuwa watii, kwa kuishi maisha matakatifu na kuendelea katika safari hiyo. Hicho ndicho tunaweza kurudisha kwa Mungu. Haleluya. Tunaweza kumrudishia Mungu kumpenda zaidi, na kumpenda itathibitika. Mtu anayempenda Mungu, kuna mwingine anapenda sana, kuna mwingine anapenda kidogo. Itathibitika kwa kadiri jinsi Mungu amefanya na kadiri Mungu alivyokusaidia, itaonyesha jinsi yeye unampenda kidogo, utathibitika tu. Tuko pamoja. Unampenda sana, itathibitika. Wewe unasimama katika kundi gani? Aheri ujiunge katika kundi la huyu mkoma alijitoa bila wasiwasi wowote, na ujiunge na Daudi anasema nimrudishie Bwana nini, ambaye mbele za Bwana alikuwa anajitoa mzima mzima, hakuachia kitu chochote. Kuna njia nyingi ambazo Mungu anataka tumtolee. Tunaweza kuexpress, tunaweza kuonyesha namna tunaweza kumshukuru. Tunaweza kumshukuru tunapomwabudu pamoja kwa kusema maneno. Siku hizi tuna waombaji wengi sana, wanaomba mengi, wanazungumza na hili na hili na hili na hili. Hebu geuza katika miezi hii ya mwanzo kabisa, hebu mshukuru, kumbuka baraka zote ambazo Mungu amekufanyia. Hebu mwambie nakushukuru kwa hili, nakushukuru kwa hili. Litaje, litaje, mwambie nakushukuru. Kama hapa tumeona wengine wameshukuru kwa yale machache aliyofanya, yako mengi aliyofanya. Hebu mwambie Mungu anapata expression, mwambie nakushukuru. Mshukuru Bwana, mwambie nakushukuru. Yeye ni mwema na mwenye thamani. Hilo ni jambo moja. Lakini shukurani nyingine, tunaweza kumshukuru Mungu kwa njia ya matoleo yetu. Tunapomtolea Mungu sadaka na dhabihu hapa, ni ishara ya kumshukuru Mungu. Na tufanye hivyo katika mwaka huu. Mwaka jana Mungu hakukujalia kutoa, Hakujalia ulikuwa unababaika kutoa, lakini kama hujaanza kumtolea Mungu, anza kumtolea Mungu. Utashangaa tunapomaliza mwaka yale ambayo yalikuwa hayawezekani yataanza kuwezekana kwako. Kwa hiyo jambo lingine ni namna nini tunapomtolea Mungu dhabihu na sadaka zetu. Kwa kumalizia, tunamshukuru Bwana kwa wokovu, kwa nguvu, kwa kutufungua kwa kiroho na kimwili. Kinaitwa kikombe cha wokovu. Ndani ya kikombe cha wokovu kuna rehema za Mungu, kuna neema na uzima wa milele. Haleluya. Hebu sema kikombe cha wokovu. Ndani ya kikombe cha wokovu kuna nini? Kimejaa huruma za Mungu, neema ya Mungu na uzima wa milele usiokatika. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Simama hapo ulipo, tusome wote Zaburi hii. Tunamaliza mwaka huu kwa Zaburi kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Tunaanza mwaka huu kwa Zaburi hii 113. Tumeona kwamba hebu fungua pale, tutasoma wote kama tulivyosoma juzi. Atatuongoza mama hiyo Zaburi 116. 116. 116.
Yote.
Hapana. Mstari wa 12 na 13. Tusome hiyo turudie. Zaburi 116 mstari wa 12 na 13. Ni mstari miwili tu, tutarudia.
Zaburi ya 116 mstari wa 12 na mstari wa 13. Nitaanza, utafuata nyuma yangu. Nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Amen.
Amen. Hebu mshangilie Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu imba wimbo wa nguvu tumshangilie Bwana hapa.